Beka.
Asante sana kwa kunitembelea.
Mungu ni mkubwa sana.
Unyama ni mwingi.
Aye.
Umefika Buza.
Bwana, asante sana. Sasa wewe kwa sababu ndo mlezi hapa, wakati nakuja maeneo haya kila nikipita naambiwa bwana unakwenda kwenye tawi bora la Simba la Buza. Nataka kuniambia hili ndio tawi bora zaidi la Simba hapa Buza.
Hili ndio tawi bora la Simba, na uzinduzi wa Simba Day, ili tawi ndio lilikuwa lilishikilia tamasha kubwa la Simba Day kitaifa, sio ki Dar es Salaam, sio kimkoa, kitaifa, maana ilikuwa jambo kubwa kweli, na ili tawi ndio alikuwa mwenyeji.
Bwana, tawi ndo hili la Simba Sports, Simba Fans Buza, wekundu wa Buza. Yaani unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi sana.
Bwana, sasa kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu umenileta hapa. Mimi kwa maneno yaloshiba kabisa. Mnyama yupo Zambia, yupo Ndola saizi. Na masaa machache hapo kesho itakuwa kunyasi wakitafuta alama tatu muhimu za kuipeleka makundi barani Afrika. Hawa Power Dynamos walikuja kwenye Simba Day Dar es Salaam na maumivu yakawapata. Unategemea tarehe 16 tutakwenda kuona mchezo wa rangi gani?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimefika salama. Mashabiki wenzetu waliopata kusafiri kuelekea Zambia wamewasili Zambia, mpaka dakika hii wako Zambia, wamesafiri salama, wamefika salama. Ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameiongoza safari salama.
Naam. Ndio.
Ninachokwambia kule sisi hatuwazii sana, kule tumeenda kupiga show game tu, tayari tumefuzu makundi, tunaingia bila kupingwa na mechi tunaimalizia Zambia.
Niambie. Acha we. Acha we. Acha we.
Hapa tunakuja kuenjoy tu sambusa, biriani, nini nini nini, lakini game inaenda kumalizikia kule,
Acha we. Mechi imeisha Zambia hii.
mechi inaenda kuishia Zambia,
Maana yake Power Dynamos anakufa kwenye uwanja.
wanakufa pale pale kwao. Hiyo haina kupinga, hiyo imepita, hiyo imeenda kabisa.
Haina mjadala.
Wanakufa pale pale kwao. Hapa tunakuja kuburudika, tutaweka kikosi cha pili Dar es Salaam hapa, hapa kwa Mkapa kwa Lupaso pale tunaweka kikosi cha pili.
Kwa
Tuna majeruhi mchezaji mmoja Kramu hataonekana kwenye mechi ya kesho itakayochezwa Zambia hapo saa 10 kamili, ila kikosi wachezaji wote wapo.
naam. Naam.
Nina imani na kikosi tulicho nacho.
Wote.
Hayo majeruhi si nanili sana ya kutuyumbisha, ushindi upo pale pale. Kibu yupo pembeni, Luisi Miquissone Konde Boy kijana amerudi upya kabisa, ndo mwanzo amekuwa kama na miaka 18.
Mkandai. Usiseme hivyo. Kweli miaka 18.
Moses Phiri yupo kwenye kiwango chake.
Naam.
Mwaka jana atukunanili Moses Phiri, majeruhi alimsumbua, lakini tunamshukuru Mungu mwaka huu Moses Phiri si Moses Phiri unayemjua tena. Hata yule wa mwaka juzi sio yeye, sio yeye tena. Kuna balaa baba.
Kuna balaa baba.
Kesho kuna misaruti kule.
Kuna misaluti kule.
Wale watoto wako nyumbani pale. Wanaweka heshima nyumbani. Chama, Phiri. Babu. Sijui kesho nitafute wapi tena mwanangu, tuyazungumze baada ya mechi saa moja, saa moja sijui nikupate wapi.
Inategemea utakuwa uko wapi, ndo utakuwa Buza.
Mimi nitakuwa Buza. Nitakuwa Buza.
Tutalizungumza nje ya maiki kwamba namna gani ambavyo tunaangalia mechi pamoja ili tuende kushuhudia historia mnaoizungumza ikienda kuwekwa. Simba Zambia wana DNA, umewataja Chama, Bwale alikuwepo Simba, Moses Phiri amepikipiga, lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Sunzu. Kama unakumbuka Yanga anakula goli 5 uwanja wa Benjamin Mkapa wakati ule.
Ya.
Sunzu alikuwepo, mtu mmoja mtu mbaya sana.
Ya na.
Kwa hiyo kwa maana nyinyi mkifika Zambia ni nyumbani homeboy kabisa.
Kule homeboy, kule nyumbani. Kule nyumbani.
Shida hakuna kule.
Hamna shida. Na wanaenda kufa. Hata wao wanajua. Hata wapinzani wetu wanajua.
Power Dynamo.
Wao ndio wanawazia sana. Alafu sisi Simba kama Simba hatuwazii tena makundi, yani ile kuwaza, yani mambo ya kuvuka, yani kutoka hii hatua kwenda makundi, hatuwazii. Na akili yetu yote, hata kocha wetu akili yetu sana, anawaza sana nusu fainali, anawazia fainali. Ila wazii tena makundi.
Au sio?
Hapa tunapita bila kupingwa.
Hapa mnapita mwenyeji usiongeze, unataka kusema nini?
Bila kupingwa.
Nataka nihamie uwanja wa pili sasa. Tunapita bila kupinga, unataka kusema nini tena?
Tunapita bila kupingwa.
Ngapi anakufa?
Niite Sofia nimekaa pale.
Mkishindwa kwenda.
Tukishindwa kwenda, niite Sofia nimekaa pale.
Bwana, huyu ndio Ngosha mwenyewe, mwenyeji wa safari ya waandishi kutoka maeneo ya Sinza mpaka maeneo ya Buza hapa kuja kuzungumza na tawi lake la Simba Fans Buza, wekundu wa Buza, tawi mashuhuri mahiri, tawi kubwa zaidi maeneo haya, na amesema wazi wao ndio waliopokea tamasha la hamasa za kitaifa la klabu ya Simba mwaka huu.
Unyama
Uwanja wa Buza pale ama kituo cha Buza cha daladala ndipo ambako Ahmed Ally pamoja na uongozi wa klabu ya Simba walikuwa wakinguruma kufungua wiki ya hamasa ya klabu ya Simba, na kikao kilifanyika ofisi hii. Na hii ndio ofisi ambayo imebeba hazina yote hii. Sasa kama ilivyo desturi mila, Waswahili wanasema kwamba mwenge hauruki kijiji ni haramu.
Ndio maana yake.
Babangu, heshima yako kwanza.
Marhaba, marhaba.
Mimi kwa majina naitwa Isike Fredi. Babangu jina lako nani?
Mimi naitwa Yakubu Ilunda, Msukuma aliyewahi kuingia mjini muda mrefu, Msukuma chapa ya ng'ombe chini ya almasi. Huyu bwana Msukuma mwenzangu mimi huyu.
Huyu naye Musukuma.
Msukuma, ila mimi Msukuma ambaye niko hapa mjini muda mrefu.
Muda mwingi.
Muda mwingi tangu mwaka 72 niko mjini hapa.
Baba Chuma.
Ndio maana yake. Niko vizuri.
Uko vizuri?
Na mpira nimegonga vile vile.
Na boli imo.
Imo boli hapa. Ndio nakwambia hivyo.
Acha masiara. Sema naona tu hiyo kofia uliovaa mzee unakaa boli umelipiga kweli.
Niko vizuri.
Tumevaa kibaba yeye kidogo, ile kofia imemwagwa kidogo.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Sasa baba wewe hapa kwenye tawi la Simba Buza, Makundu wa Buza, wewe ni nafasi yako ni ipi kwenye hili tawi?
Mimi bwana nashukuru hao wananchi hapa wamenichagua kuwa mwenyekiti, na unapochaguliwa mwenyekiti na maana unatakiwa ujue mambo mengi. Mambo mengi unatakiwa ujue, upupu nini kila kitu yani.
Zingatia mambo mengi.
Mambo mengi yani.
Hapo ndio kujua mambo mengi, upupu kidogo.
Yaani unatakiwa ujue mambo mengi. Lazima ujue kila kitu. Unachaguliwa mwenyekiti hata kwenda kulala sehemu huwezi bwana.
Sio kweli.
Mimi ukiniambia nikalale sehemu kwa ajili ya Simba nakwenda kulala.
Uko tayari kufa kwa ajili ya Simba eh?
Ndio maana yake.
Uko tayari kuacha familia?
Ndio maana watoto nimewambia mtu akisubutu kwa yeye Yanga hapa ugali hali nyumbani.
Usiseme hivyo kwamba nyumbani watoto wakikubali kwa kichagua Yanga ugali ugali haya.
Ndio maana yake. Yaani hauliki ugali hapo mpaka mama yao. Ndio maana yake.
Kwa nyumbani nyekundu tupu.
Yaani pale ukijifanya wewe Yanga, pale ugali uli.
Sasa mfano labda akaja mwamba una binti labda kutoka watoto wako wote masela.
Wapo. Wapo. Wapo mabinti.
Sasa kwa wale mabinti ikatokea mabinti wakatokea, akaja bwana anataka kuchukua jiko.
Jiko.
Nimeambiwa jiko kumbe. Nilikuwa akasema jiko la gesi. Anakuja kuchukua mwali pale. Lakini yeye ni Yanga. Inakuwaje? Unampa mtoto umpi?
Mimi cha kwanza nitakachomwambia, nitamwambia mwanangu, mbona unataka kunivunjia heshima? Kwa sababu kama huyu Yanga anakuja kukoa wewe utapata shida kule. Kule mpira biliani hamna. Kaka siku hizi wanashangilia mpira biliani wale. Kumbe walikuwa wanaupenda. Walikuwa wanaumia tu. Kwa hiyo habari ndio hiyo mwanangu.
Sasa tuje kwenye msingi wa mazungumzo yangu.
Leta maneno.
Bwana wanabuza tayari menawiri jezi mmevaa mmependeza, nyekundu nyeupe inaonekana uzuri sana.
Ndio maana
Lakini chama leno la wana lipo Zambia Ndola. Kilomita nyingi sana.
sana.
Wanatafuta hatua ya kwenda makundi barani Afrika.
Sisi
Power Dynamos wanaonekana wanacheza michezo ya ligi, afu nyinyi mmekaa muda mrefu hamjacheza michezo yenu ya ligi.
kama hiyo
Mchezo wa mwisho mlikuwa tarehe 20 huko 22 kama sijakosea na Dodoma Jiji. Sasa hivi mnacheza mchezo ya katikati hapa ya kirafiki, lakini inaonekana kama sio nganganga ya level za klabu ya Simba kwenda makundi. Haikupi hofu kama muda mrefu bila kucheza michezo mikubwa?
Kaka, wachezaji wa Simba ni watu ambao wanajielewa. Pale kwanza tukianza na yule golikipa Mwarabu.
Ayubu la Credit.
Yule bwana ikipigwa ngoma akifanya mna Allahu Akbar. Katoa hiyo. Ikipigwa kidaka alhamdulillah. Yule bwana ndio maneno yake hayo.
Anayo.
Yani ndio mtu wa dua tu.
Yeye dua tu. Yeye albadili tu.
Pale nakwambia hivi, yani nakwambia pale hamna goli litakaloingia. Pale si unamwona bwana kuna Chameloni yupo pale. Pale kuna Inonga mzee wa.
Aka anawachapa.
Ndio manake.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo pale Simba kule mbele kuna Moses Phiri mzee wa saluti. Kuna Chama, kuna Chinga Boy, kuna Onana, kuna huyu mtu anaitwa nani huyu namba 6 pale nani huyu? Ngoma. Kaka unataka nini Simba? Wao wenyewe upande wa pili wanajua sisi kesho tunafuzu. Yaani sisi tunampiga yule bwana mechi tunamalizia kule kule.
Kwa Dar es Salaam hapa inakuwaje?
Nakwambia hivi Dar es Salaam, wao waulize wale nani Nkana kilichotokea Dar es Salaam. Pale kwa Mkapa pale kaka hatari. Na sisi sikio ndo tunafungua game wa viongozi wote wa FIFA duniani wako pale.
Acha masiara.
Simba kaka wakubwa.
Simba?
Simba wakubwa.
Mbona nafasi tatu mbona imetoka orodha nafasi tatu majirani zenu?
Kaka hiyo, kaka mchongo hizo. FIFA wenyewe hajazungumza kaka. Angekuwepo huko Super Cup sangekuwepo. Ndio maana yake hao watu wanapenda kujifarisha. Sasa hivi wewe si kocha mtamfukuza. Tunamfukuza kocha wa nini? Wanamuogopa kocha. Yanga hamna kitu kaka.
Sema hivyo.
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Kwamba peupe.
Yaani mimi Yanga jinsi ambavyo nilivyokuwa siwapendi. Yaani mtu akija kuja kuoa kwangu, mimi namtoa na fimbo yani. Ndio maana yake.
Bwana utamu kunoga. Bwana tayari mwenyekiti ameweka itifaki.
Ndio maana yake.
Amekusha kuzungumza. Nataka nizungumze na wajumbe wawili wa kiume alafu na mwanamama.
Sawa.
Baada ya hao wawili.